Mheshimiwa, karibu. Baba huyo, baba, baba huyo.
Haki! Haki sawa kwa nani? Asopenda haki. Salamu alaikum. Leo furaha niliyo nayo, leo furaha ingekuwa inagaiwa, basi nyote mngeenea na ingekuwa haijafika hata robo ya mliochukua. Nawashukuru sana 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 watu wa Uwandani, na kama watu wa Uwandani hawajui nawaambia, na kama wanajua wamesahau nawakumbusha. Mimi asili yangu ni Uwandani, asili yangu baba yangu Masudi Hamadi Ali Wame atoka hapa, tumeelewana? Na hapa zaidi ya robo tatu ya watu wa hapa wanahusiana na mimi, ni damu yangu. Na bibi yetu Binti Bakari, Binti Bakari kazi wapi? Mtemani. Huo ni ushahidi. Mwapajua Mtemani? Basi Binti Bakari marehemu, Mwenyezi Mungu amrehemu aliko, jina lake maarufu akiitwa Binti Kisahani, alitoka pale. Sasa kama hamjui, mimi asili yangu ni hapa, na mimi furaha yangu leo kwa sababu kwetu leo bwana, nilikuwa nafikiri nitaondoka hapa nimejikunja, lakini hamkunivika nguo, mnanivika joho. Asanteni sana sana sana. Nyinyi mliokuja hapa nawashukuru sana sana, hamkuchukua fitna, hamkuchukua chuki, kwa sababu nimeelezwa unaenda Uwandani, lakini kuna watu midomo iko hivi, washawahi kusema kwamba atakayeungana na CUF watamtoa msikitini. Watoeni msikitini wote. Watu sasa hivi wameelimika, watu wameelimika. Wanawake mpo? Kila aliyeitwa hapa kapewa kanga au mtandio, lakini nimeandika wanawake 48. 40 ngapi? Hao hawajapata wote, wote tukijaliwa wataletewa kama walivyopata wenzi wao, nao watapata. Si muda mrefu eh? Si muda mrefu. Na kanga hizo nitamkabidhi Bibi Ramla. Njoo hapa Bi Ramla, Mama Ramla njoo. Bi Fatuma Ali Hamadi njoo hapa. Bi Fatuma njoo. Bi Moza njoo hapa, Bi Moza njoo hapa. Bi Mkubwa njoo hapa. Bi Mkubwa yuko wapi jamani? Diwani wenu yuko wapi? Njoo, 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 njoo pesi. Huyu diwani huyu hamkumbuki? Hayupo, nimuona hapa mimi. Mke wa Merichui. Mke wa Merichui huyu tangu juzi yeye na mwanawe asubuhi mpaka saa 2 za usiku ndo afika kwake na kafutoto. Umemwona huyo? Sasa hawa nakwambieni tena ndio nitakao kabidhi na ndio wataokuja hapa kukutana na wanawake ambao hawakupata leo kanga au hawakupata nini mitandio, watawakabidhi inshallah. Mnaona? Nasema kusudi muone hawa ndio kwa kamata. Mimi kazi yangu ndio kumalizika nikishakabidhi hao. Haki. Haya, rudini. Sasa wanawake mmepata chochote, mmeonja au sio? Kuna timu hapa ya mpira. Kuna timu ya mpira. Inaitwaje vile?
Vijana fresh.
Vijana fresh. Leo vijana fresh, leo vijana fresh. Watapata mpira mmoja, watapata na nini? Jazi. Lakini kwa walivyonifurahisha, kwa walivyonifurahisha na waongeza mipira mitatu. Haki! Haki! Waje kesho kapteni wao kule ninakokaa nimkabidhi mipira mingapi?
Ngapi? Leo nakabidhi mpira huu. Yaani vijana nyie kwa kweli sijui nifanye nini. Captain yuko wapi? Azani eh? Haya, na jazi iko wapi? Haki! Haki! Haya, na hii hapa jazi. Ikichanika niambieni. Unajua haki. Sijawahi kufanya popote. Sijawahi kufanya popote, lakini sadaka inaanza wapi? Nyumbani. Na hapa nimesema ni wapi? Nyumbani. Changa. Haya, umeona? Haya, sasa twende kwenye mada sasa. Twende kwenye mada. Waheshimiwa, mimi nilikuwa CUF miaka 27 mfululizo kuanzia ilipoanzishwa mpaka tulipopata mtihani mwaka 2019. Sawa? Mtihani ule ukatusukuma kwenda kwingine. Haki. Mtihani ule ukatusukuma kwenda kwingine, lakini jemadari wetu Maalim Seif Said Hamad almarhum, Mwenyezi Mungu itikeni amina, Mwenyezi Mungu amlaze mahali pema peponi, na sisi atujalie husnul khatima. Akatwambia kwa mtihani huu na muda uliobakia wa uchaguzi, basi tutafute mahali angalau tufanye siasa. Tuna mwaka mmoja tu wa uchaguzi 2020. Yule bwana alikuwa ni nembo yetu na itabaki kwa nembo yetu. Tukamfuata 90%, tukaenda huko. Tumekaa huko, baada ya miaka miwili Maalim Seif akafariki dunia. Alipofariki dunia, Maalim Seif alikuwa ni mwenyekiti wa ACT Wazalendo. Kuna kitu wajua ukihesabu pesa, mtu akikwambia salamu aleikum usiitikie. Maana ukiitikia anza tena upya. Lakini hii inaitikia salamu aleikum, aleikum salam. Takwimu mtanikumbusha tena. Takwimu ya leo hapa iko vipi? Sawa? Wacha niendelee. Tumekaa kule miaka miwili, Maalim akafariki, Mwenyezi Mungu amrehemu. Kipindi chote tulipokuwa ACT, Maalim akawa mwenyekiti, hakuna chama kizuri kama kile. Alipofariki dunia, nasema tena na kila mahali nasema, alipofariki dunia mambo yote yakabadilika. Nafasi yake inataka kujazwa. Mimi nikapiga falaki yangu namna Maalim alipotulea, alipotukusudia, alipokusudia kutupeleka mahali fulani, nikasema kwa hawa ninaowaona hawa, simuoni anaweza akachukua akavaa viatu vya Maalim Seif. Nisikilizeni vizuri, simuoni anayeweza kuvaa viatu vya nani? Maalim Seif. Mimi marehemu Seif nimekaa naye tangu haijaanzishwa CUF mpaka imeanzishwa mpaka amefariki. Katika viongozi ambaye nimekuwa na Maalim Seif muda wote, mimi miongoni mwao. Wengine wote wengi tu walimwacha upande, wakaingia vyama vingine. Kweli uongo? Kweli uongo? Kile Mheshimiwa Hamad Rashid siko wakati Maalim Seif yuko alikuwa wapi? Wengi wengine wao kabisa kabisa. Nikasema basi na mimi nagombea mwenyekiti, ni haki yangu, ni haki yangu ya kikatiba, na hata katiba ya ACT inasema hivyo. Nikasema bismillahir rahmani rahim, nagombea. Waliposikia tangu kutangazania mimi nilichukua wiki mbili peke yangu wakati huo, maana mwenyekiti lazima atoke Zanzibar kwa mujibu wa katiba, kwa sababu katibu mkuu atoka wapi? Bara. Haya, ngoja adhana ikiadhiniwa hapa tabaki yetu. Lakini kwa ufupi, Nimetoka ACT kwa niliyoyakuta, sikuweza kuyavumilia, na mwisho mkasema nikiendelea kuvumilia yatanikuta ambayo najua atakaonikuta. Nikasema ila hilo, ila nikanusuru roho yangu. Huo ni ubaya? Niende wapi sasa? Vyama Chadema, CCM, nani hao NCCR, ndio vyama ambavyo wakaja kunishawishi, kila mtu kwa mbinu yake na kila mtu kwa namna ambavyo anajua kwa ushawishi huu atakubali Hamadi. Nimekataa CCM kwenda, nimekataa Chadema kwenda, nimekataa NCCR kwenda. Waulizeni viongozi wa CCM na wapi. Nikasema mimi kwa namna ambavyo nilikaa na Maalim, malengo hajatimia, mwenzangu amefariki dunia, narudi CUF. Nimerudi CUF kwa sababu Maalim Seif malengo yake ACT maisha hawatimizi. Mimi nikishirikiana na nyinyi, wallahi tutatimiza. Baada ya kutoka ACT, Hamadi msaliti hivi hivi, maneno ya chungu mzima, nimelaaniwa mpaka misikitini, lakini alhamdulillah amina. Subira, subira. Mwenyezi Mungu sasa hivi anawaonyesha wale wakinilalimie, walalanika wao. Leo jimbo hili la Ole tunaanzisha tawi la 13. Kulikuwa na matawi mawili tu, tena hayo hata bendera hayana, haina hata wanachama. Leo la ngapi hili? Mkafu imekufa, kafu imekufa, kafu imekufa, kuliko huku kufa huku kuwa huna tawi leo na matawi 13, na uchaguzi wa jimbo tutafanya. Narudia upeleke nikisema sana kwa kesho, lakini nasema hivi waheshimiwa, siasa za chuki zimepitwa na wakati. Siasa za chuki zimepitwa na wakati. Yale CCM waliotufanyia ndio tukua CUF. Wenzetu ambao si CCM wanatufanyia kuliko yale. Unajua hayo? Sisi Pemba nzima majimbo yote 18 tuna bendera zetu kwenye matawi. Mahali pekee ambao pana uchochezi, uchochezi ambao wanataka watu wale wagombane ni jimbo la Ole. Tumepatika bendera yetu, wameipatua, tukapatika tena wakaondoa na mlingoti. Juzi tumepatika mara tatu. Na mimi nakuapieni wallahi lazimu, wanaopachua twajua na sio CCM. Huko nishajagua hapo. Si nini? Wanaumia mno na bado hajaumia. Na bado make huwa ndani hii ni rasharasha tu. Wingu hasala masika haijanyesha. Tutahakikisha kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu jimbo la kwanza 2025 kutangazwa CUF kushinda, jimbo la kwanza Pemba kutangazwa CUF kushinda, mbunge, mwakilishi na madiwani wangapi? Wawili. Jimbo la Ole litakuwa limeshinda kwa chama cha CUF. Majimbo yote ya Pemba nakwambieni tena, 95 tulichukua yote, wakilishi, ubunge, tukabakisha madiwani wawili tu. Tumeramba kisahani kila wakati mpaka 2015 hata diwani CCM hatukubakishia. Makundi majua hayo. Kwa hivyo majimbo yote yalikuwa nani? Ya CUF. Kwa hivyo majimbo ya Pemba tangu asili majimbo ya CUF. Tutahakikisha kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu majimbo yote 18 na mawodi 37 zinarudi tena kwa CUF. Hasa anaibisha na abisha, lakini kwa spidi hii ya 5G ya 5G hatubakishi jimbo. Natoa wito watu wa Uwandani, msifarakanishwe. Siasa, demokrasia, mtu ana haki ya kwenda chama anachotaka wakati anaotaka.